There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my beautiful people. Good morning. Mi niko salama watu wangu, ndio nimeamuka na nikaona hiyo video nikasema hata kama itakuwa vipi, lazima niweze kuzungumza na nyinyi. Manake saa hii mahali imefika, angalia what the Wachawi wanted to do. They have come this time round not searching for Bravo, not searching for Charles, not searching for Officer Ibrahim, but they want Senior Dave. Haya ndiyo yale mambo yenye nilikuwa nasema jana. But nilipokuwa nasema, watu wengine wakakiro so mad on me, watu wengine wakanitusi, wakaniambia acha kuzungumzia Senior Dave, lakini kuwa ni hii video ikiwa hapa, siko hapo ili tuongee. Manake saa hii wameanza kumtafuta Senior Dave. They are willing to finish Senior Dave. Na hii ndio kitu nilikuwa nasema jana. Senior Dave will have problems ambazo zinafuatana. Kama hawezi akakuja hapa tukachanga na yeye akacontribute another money, na niliwaambia umuhimu wa ile pesa yenye Senior Dave need to contribute from his own pocket, ili na yeye asikie kauchungu, ili inapoenda mchungaji Apostle Joshua atakapoenda huko kwa Mavingumu, that is when the sacrifice itakuwa accepted. Na nikawaambia that is even why pastor aliambia Senior Dave wakati DJ Freddy alikuwa kichaa, lazima wapate pesa from the family. Na ingekuwa kama ingekuwa DJ Freddy yuko sawa, yeye ndiye angeambiwa lete the hata 15,000. So Senior Dave must put an hand here. Mimi nawaambia hivyo, watu wengine wanasema sijui oh, sijui nini. I love Senior Dave. Na ninaona vibaya wakati Senior Dave ana run into problems. And now you can tell me these are problems. Hata kama ninaona hayo masomo ama hayo maandishi kwenda chini yanasema Senior Dave akaingia na rosari na Biblia, hao watu wakaanguka chini and they fainted. By the way, that is what I always tell you, Senior Dave. Usiwe unatembea peke yako. Tembea ukiwa uko na uwepo wa Mungu. But kuna siku zingine wanaweza wakakujulia that this is how you are doing it. Wakakufahamu from there, wakatakuteka one day. Na wakisachua wewe umekuwa na ile power, ukiwafikia mahali wako, they fall down and faint. Watakuteka. One day, one time, they will make sure that you are finished. That is why yesterday I was so mad. Nikiambia watu hapa there is no peace. There is no peace until Mavingumu is confirmed dead. That is when tunaweza tukasema sasa there is peace that has been resolved in Senior Dave. Lakini may not start, my friend, itakuwa tu ni wachawi, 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 wachawi. Saa hii hata ukisearch Mavingumu kwa mtandao, Mavingumu is trending. And is trending nowhere. Ni hapa hapa kwa Senior Dave na hawa watu wengine. Mavingumu is trending. Kwa sababu saa hii amekuwa the talk of the subject. Mavingumu saa hii hata video zenye tunaona Mavingumu kidogo kidogo, Mavingumu. Mavingumu wamekuja hapa, wachawi wanatafuta Senior Dave. That is the thing. Manake saa hii wanaona they have successfully secured Charles and Officer Ibrahim. Na nikawaambia jana, sasa mwenye watakujia, they are coming for Senior Dave. Na niliwaambia watu wengine wakaona ni kama nazungumza tu, sikuona chenye nazungumza, but I knew what I'm talking about. I knew kile kitu ambacho kitakuja next ni kitu gani. Yes, nimewaambia tu Senior Dave anaweza kumalizana na wao saa hii, na hata ikiwezekana, by the way, it will be an opportunity Senior Dave amepata Kuingia na hao watu wakafaint down. Hapo hapo ndio Senior Dave anafaa ku make sure those people are gone forever. Hata ikiwezekana, you just bring even a panga and cut them into pieces. Unajua sometimes nawaambia there comes a time unasema hata kama ni hii sheria, ili nipepe mkononi mwangu, lakini this is too much. This is too much. Hawa watu wakati wanataka kuanguza Senior Dave na gari, Senior Dave aanguke afe na gari. What do you think? What comes into your mind? Hawa watu wako na huruma na yeye? Tuulizane tu kwa ukweli. Are these people mercy on Senior Dave? They don't have mercy at all. Hawana huruma kwa njia yeyote ile. The only thing they want to do is to make sure that Senior Dave is no more. Senior Dave is not breathing. Yani chenye wanataka ni uhai wa Senior Dave. Na walipoona hawataweza kupata uhai wa Senior Dave as quick as possible, kwa sababu walijua Senior Dave is protected with some people. That is why number one, they made it very sure. Wameleta confusion. DJ Freddy apotere. Saa hii DJ Freddy hayuko. Amepotea tu, haonekani. Na sasa maybe hata kuwa ready kukuja kusaidia Senior Dave because of the nasty ambayo iliweza kumzungumziwa kuhusu. Huo ni ukweli, tuambiane ukweli. Anaweza akasae hata kuja hapa. Bas, DJ Freddy gone. Ukirudi the other way round, kulikuwa na Officer Charles na Officer Ibrahim. Wachawi wakaangalia wakaona hawa ndio wanaweza wakasimama na Senior Dave during this time. Wakaona sasa what we will do is to make sure these people are gone forever. Wamekuja, wamewapoteza. Dissolved. Watu wameenda. Sasa Senior Dave amebaki ni yeye. Hakuna officer mwingine mwenye anaweza simama na yeye. Maybe tuseme Officer Jared, na yeye for long sijamuona. Maybe mahali anafanya kazi ni mbali. That is why ataonekana. Kama ikiwa mahali yuko ni mbali na mahali Senior Dave wako, they are far, ataweza kuwa ukweli wa rahisi kumsaidia Senior Dave. Kumbuka hata Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiwezi kuua nyoka. That is why I'm telling you, Senior Dave has remained alone. Amebaki peke yake. And Senior Dave need an help. Ndio maana mimi nikamwambia Senior Dave, wewe wacha mambo ya kuogopa. You just come around, come arrive. Come arrive. We contribute ile amount yenye itapatikana ndio imepatikana. Make sure the journey ya kumaliza mavingumu imefanyika. Lakini mimi I guess, I suppose Senior Dave pia amerogwa. Senior Dave amerogwa already. That is why anakaa vile anakaa. That is why Senior Dave anakaa vile anakaa. Manake sasa yuko wapi? Angekuja live, we contribute the other amount. Senior Dave pia lazima aweke mkono wake hapo. Aweke mkono wake. From there hiyo dhabihu ibarikiwe, waende na mchungaji, watafute mavingumu, wamalizane na yeye, they come back in happiness. That is why nasema ikiwezekana hawa watu wakifaint, finish them. Ukiwamaliza itakuwa an opportunity, manake utakuwa umekata ile communication between magaidi wa Kenya au wachawi wa Kenya na mavingumu. So you can contribute history na upange safari uende. Lakini if you go while the wachawi wako arrive, they will communicate to mavingumu. It will be a problem kumpata mavingumu because atakuwa anajua Senior Dave and the apostle are on the way coming. Wakija kunimaliza mimi hawatasimama, watapotea tu. Itakuwa a failed mission. That is why hata ingewezekana, by the way, Senior Dave, the fans ambao tuko hapa tunakusikiliza vizuri sana. Hata ukipotea Tuchukulie kwa mfano, umepata mtu akupatie hiyo pesa yenye inatakikana, uende Zanzibar kimya kimya bila hata Bravo kujua umeenda wapi. Manake ukichanga Bravo atajua umechanga ya kwenda Zanzibar. Mavingumu atakuwa amecommunicatiwa huyu mtu amekuja Zanzibar. Lakini ungeweza pata hiyo pesa ama mtu angepata hiyo pesa from nowhere amkopesha Senior Dave, aenda pole pole, akishaua Senior Dave ndiye akuje kuelezea how it was by mambo yalienda vipi, alipata pesa vipi, safari akapanga vipi, wakaenda vipi, wakafika huko wakamumaliza. Hizo video ndio sije. Halafu sasa the funds we can contribute to pay back huyo mwenye aleta hiyo pesa. Itakuwa also another good way ya kumaliza Mavingumu. Lakini kama ni ile ya kuchanga live, halafu sasa tupange, tumeshachanga leo, tumetosheleza, kesho tunaanza safari. Hey! Haya, safari itakuwa ngumu, maana Mavingumu will be aware that you people are coming. Anyway, have no problem. Mimi nimemaliza yangu, my good people. Niliwaambia kuna channel ya udaku safi sana, mwenye amefika huko atakuambia, inaitwa Jogoo Mdaku. Ukifinya hizi doti tatu hapa juu itakupatia link ambayo itakupeleka huko. Make sure umesubscribe kwa hiyo YouTube channel and also leave a comment. Na hapa pia kwa Manya Media fanya hivyo. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet kwa Jogoo Mdaku. Mbarikiwe.